Uvira News TV kwa ajili yako. Uva Star News ni kipindi kinachokuletea habari za muziki na sanaa ya nyumbani kwetu kwanza.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV. Karibu tena kufuata kipindi chako kipendelevu Uva Star News, kipindi ambacho kinaletwa kwenu nami Abubakar Kashindi Kamwanya, watoto mjini wenye pumzi ndogo wanapendaga kuniita AOG. Na pia mbele ya kusogeza kwenye interview yetu leo, wacha kwanza nikufikishie kitu kikubwa sana kwenu nyinyi wakali wa birthday, pia wakali wa kufanya ndoa na harusi na tamasha mbalimbali, kama vile seminar. Mnaweza mkafika tu kunako Majaga Production pale, mtapata video za quality ya juu sana. Pia kuna pigwa picha, photo studios zinafanyika pale na picha zenye hali yake kubwa sana. Uweze kufika pale tu moja kwa moja, ni tunapatikana tu ni Mlongwe, hapo ndo wanapatikana wa jamaa, hapo ni katika barabara ya Bakongo, moja kwa moja nyumba ya kwanza kama unashuka upande wako wa kulia unakuta jumba kubwa sana Majaga Photography, Majaga Film. Hapo utakuta kabisa watu wataalamu wa kupiga picha na kuweza kurekodi video zenye quality ya hali ya juu. Mwanangu, sikia leo niko na Nostalgie Sound hapa ndani ya nyumba ambao tutapiga nao story 1 2 3 ili mradi kuweza kufikishia kitu chao ambacho watakifanya leo Ijumaa, kesho pamoja na siku ya Mungu kuweza kumalizia kule sehemu ya swimming pool, mimi naitaga hivyo, sehemu ya kuweza kukoga na watoto na huku mkipata ngoma kali sana. Asante, usisahau kulike, kushare pia na kusubscribe channel yako ya Uvira News TV.
Uvira News TV kwa ajili yako.
Vipi kaka?
Ya poa sana, tunashukuru Mungu tumeamka salama.
Naam, kwa majina labda unaitwa nani kwa wale ambao wanatazama mida kama na hii waweze kujua wanaongea na nani na ni nani yuko ndani ya nyumba mida kama na hii?
Kwa majina naitwa Martin Solo, mimi ni mpiga gita wa Nostalgie Sound. Nazaliwa hapa Uvira na kumalia hapa Uvira, na watu wengi sana wananitambua.
Asante sana. Bro, upande wangu wa pili hapa vipi?
Poa sana.
Naona umetulia sana hivi, kulikoni mpaka sasa?
Maisha inafaa kutulia tu kama kawaida. Yeah.
Au ni hali ya kibaridi ambayo umeamkia asubuhi ndio maana inafanya kila mtu ajisikie kuwa mchovu mchovu hivi?
No, si hali ya kibaridi, ila mkichwa mnajaa mambo mengi, tunafikiria mambo mengi sana ya kufanya kwa siku ya leo, ndio tunatulia tulia kutuliza mafikiri.
Na Nostalgie Sound, wewe katika Nostalgie Sound ni nani? Na pia upate kujitambulisha ili kila mwenye kutizama Uvira News TV mida kama hii aweze kujua hapa tunaongea na nani na anafanya kazi gani kwenye Nostalgie Sound.
Mimi ni Johnny Muzungu, leader wa Orchestre Nostalgie Sound. Niko chanteur, danseur, compositeur. Yeah.
Asante sana bwana John Leader. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, hivi ndio gisi tunafanyaga na hivi ndio gisi tunaanzaga. Hapa ni ukubwani, hapa mimi naitaga hivyo. Unapofika hapa, yani umefika sehemu ambapo kila kitu chako kitakuwa kiko live na watu wanatuona. Naam bwana, unaweza kutuambia katika Nostalgie Sound, tumesikia kwa wewe ndio leader, yani tukizungumza hivyo wewe ndio presida wa Nostalgie Sound. Unaweza kutupatia labda historia ndogo kwa wale ambao bado hawajapata fursa ya kuweza kusikia kazi zenu, pia kujua mnaungika watu wangapi kwa ufupi vile?
Ayani Orchestre Nostalgie Sound ni orchestre ya hapa kwetu Uvira, inafanya kazi hapa kwetu Uvira. Ni orchestre yenye ilianza tokea zamani, ilikuwa tokea zamani sana, hata bado sisi hatujajiunga, ilikuwa iko, walikuwa wanaita Wenge d'Uvira zamani. Alors ile Wenge d'Uvira tukakuja tulikuta ni Wenge d'Uvira, ikaomba tuichange jina. Hatutatembelea kwa jina ya Wenge tena, na kuna Wenge ingine Kinshasa, tukaipanga Nostalgie Sound.
Na haikuleta changamoto labda kufikia mpaka kuweza kubadili jina kutoka Wenge ambayo watu wengi walizoea? Na kumbuka uvumu ilikuwa pindi tuko watoto wadogo tulikuwa tunasikia sana wakipiga hizo ngoma zao vizuri sana. Haikuleta yani yale mtofaruku, hali mbaya yani ya kuvurugana kati yenu nyie na wakati wa kuweza kubadili jina hiyo?
No, haikuleta hali ya kuvurugana, sababu ni kitu tulikaa tukafikiria tukasema no, tunapaswa tuchange ile jina, tutembee kujina letu, jina ingine Nostalgie Sound, na kila mtu akaitika akakubali keno tunaweza tembea vile na jina Nostalgie Sound, na mpaka leo ni kundi iko. Na hasa leo iko na wa musicien 12.
12, tuko na wakina Martin Solo, tuko na Belge Bass, tuko na Ndele Papa na Junior Sosol, Armand Nicole, Vincent Bass, tuko na Meteo Drome, tuko na Willow, tuko na watu wengi. Donc tuko na wa musicien wa mingi na wengine hata saizi kuna wengine kama wa Papa Edo wako tu pembeni pembeni pale, ila wote ni watu wa muziki pale wa Nostalgie Sounds.
Naam, changamoto gani ambazo mnakuwa mnazipata, zile difficulty ambazo mnakuwa mnazipata pindi ya kuweza kuandaa show, aidha kuandaa karaoke, jinsi mnavyokuwa mkifanyaga Nostalgie Sound inakuwa inawagharimu nini?
Ndio kuko ma difficulté za mingi zenye tunakutanaka sao mu ma préparation sao ya ma enregistrement ya ma chanson, kufanya clip, tunakutanaka saa zimwa tuko na moyen ya kidogo, moyen ya kidogo inatuombaka kabisa twende tuna recourir kuba prêtre, kuba manager ya mouvement, batu sawa Sadi Katolo, wakina Receveur Safari Kamanda, wakina Mutere Kifara mkurugenzi wa Messager du Peuple, watu kama Madaga na wengine na wengine na wengine kama vile wanasaidia saidia mouvement juu iendelee.
Naam, Nostalgie Sound na kuweza kujibeba, labda kuchukua ule uzito fulani wa wewe kama presida wa Nostalgie Sound kwa wale wasanii wako, kwa sababu pia kuna watu ambao wana watoto, wana mafamilia, kuhusiana na zile familia zao, kwa upande wa Nostalgie Sound mnawalea vipi?
Familia yao inaishi ni kukazi. Muziki tunafanya ni kazi, na kila mtu anapata ile angalau kidogo kidogo ya kulipa nyumba, ya kulisha watoto, ya kuwasomesha na kuvaa. Ni kukazi tunafanya, tunapiga ma production, ma karaoke za mingi sana. Alors pale kila mtu anakuwa anajiretrouver na ile kidogo ya kumsaidia kuendelea, anatanda gisi vingine vitakuja nyuma.
Naam, na Nostalgie kama Nostalgie Sound pia mnafanya ni karaoke, aidha kuna nyimbo ambazo pia na nyinyi mnakuwa mnazitunga afu mnaziweka kwenye soko watu wazisikie, kwa sababu tunajua tushawahi kushuhudia show zenu nyingi sana, mnakuwa tu mkipiga zile track za kina Werrason, Fally Ipupa, Ferre Gola na wasanii wengi kabisa wa Kongo. Nyimbo zenu ambazo mmeshawahi kuzifanya zipo?
Ni nyingi sana, nyingi sana. Tuko na générique sa iko kutan Poutrologie.
Poutrologie totale. Petit animal, laisse les gens parler de tes mérites. Oh, je suis fort, oh, je suis vertueux. Sais-tu combien il y a de plus forts que toi? Coco Ladis Juma, Papa Yabana.
Batata, bamama, boyoka miziki ya Nostalgie Sound.
Honorable Amani Kamanda, l'homme du peuple. Safari Kamanda, mon receveur. Nostalgie sound yangoyo. Aruselela papa na Soraya ya Biba forme. Ah.
Batata, bamwana, boyoka miziki ya Nostalgie.
Diji Fresher papa na Queen na bébé ministre le Rambo. Ah. Bina yango eh.
Ngelelelelelelelele, papa bisode.
Excellence Justin Bitakwira Biona Hai. Mtoto ya Uvira.
Okoti na kati ya bare, oza na mbongo te, apesi yo masanga komela olekisi doze okoma kosanza.
Papa Bisodo, Papa Bisodo, Papa Bisodo, Papa Bisodo mokolo babuta. Moïse Océan Pake Moïse le boss.
Abino basherie ya mboka oyo, manaja nakuita mukope, unakuja na jamaa yote, mnakula mnakunywa mnalala, unamwiba na pesa zake.
Mama Bisodo, Mama Bisodo, Mama Bisodo, Mama Bisodo mokolo.
Ni générique iko kutan. Watu walisikia mafuriko, tulipiga mafuriko, catastrophe imechangana na corona. Ni chanson ya nostalgie. Tuko na Dayo Rugoso, tuko na DJ Fresher, tuko na Coco Juma, tuko na Jagger Musesambili, tuko na nyimbo za mingi tulimba hata mkurugenzi Mutere Kifara, Miso Miko Ngenga Lokola Diama. Donc tuko na nyimbo za mingi sana, tuko na nyingi nyingi sana na zingine hatujawahi kurekodi.
Naam, na imani kuwa ndugu mpenzi mtazamaji ambaye unatazama saizi kuna kuruningako ya Uvira News TV huko YouTube ni Uvira News TV, pia utapata kabisa kusikia vitu hivi. Hii ni Nostalgie Sound ambayo tuko tunapiga nayo mastori, tunabadilishana hivi na vile, ili mradi tu uweze kusikia na uweze kujua kile kitu ambacho kinachoendelea hapa katika jiji na tarafa la Uvira. President, narudi kwako kabla sijaenda kwa Martin Solo ambaye pia ni mpiga gita mzuri sana kama jinsi anakuwa na jina lake na iko na reputation ambayo iko nzuri sana. Kusema mweze kukusanya sasa vigogo wote kama wale wa basiste wa kwanza, sijui mpiga solo Mzuri, drumere mzuri, sijui mpiga keyboard mzuri, wote mnakuwa mnafanya nani tactic gani mpaka muweze kupata wale vile vichwa vyote vya Uvira kuweza kufanyisha sehemu moja?
Unajua Nostalgie Sound ni kundi ya zamani ya watu wa zamani, ba combattant, donc ba guerrier ya musique. Ni batu benye bana travailler sana, balianza kutravailler na mpaka leo bako banatumika kabisa bila kulala, bila kuchoka. Donc mpaka leo gisi bako banaendelea kutumika na ile experience na talent iko inaendelea inapanda mpaka leo, na inaonekana ke ni siku nyingi tuko tu pamoja tunatumika, sie wote tuna change mawazo, tunafanya vingine na vingine na bitu ingine inaendelea naongezeka vile. Najua hata na kesho batakuwa tena yulu zaidi kushinda gisi bako leo.
Naam. Kwa Nostalgie Sound, kinyume na mziki, kazi zingine gani ambazo labda watu wenu wanakuwa wanashughulika nazo?
Baada ya muziki, kwanza ni muziki mbele, muziki mbele, sababu vingine venye tunajishughulisha navyo nyuma binatokea kumuziki. Ni pesa tunapata kumuziki, tunaenda tunafanya, kila mtu anaenda fanya activité zake, na kila mtu iko tena na vingine ma activité wake pembeni wenye anafanya juu ya kuongeza tena ingine pas d'avance kwa kimaisha. Kila mtu kabisa iko na yake activité fulani fulani, ma commerce, manini, mavitu fulani fulani vile. Yeah.
Na Martin Solo, tunakuja kwako. Mimi mbele ya kuzungumza pamoja na wewe, lazima kwanza tusikie kitu ambacho kiko adimu sana. Unajua unapokuwa na gita hivi tena fani yako, lazima watu watusikie, wakusikie, afu ndo uweze kusema sasa baba. Yaani wakusikie kwanza kwa vitendo, afu ndo ufanye sasa yako sasa hapa.
Merci.
Naam. Nakwambia ilikuwa katika hali tu ya kuonjesha vionjo fulani ambavyo vinakuja hivi. Bwana Martin Solo, karibu tena Uvira News TV.
Yes, asante sana.
Naam. Na ujuzi huu wa kupiga gita hivi mpaka uweze kuwa mtu mzima, labda umepitia vipi, umeanzia lini na ulianza kuwa na umri gani?
Mbo mimi nimeanza muziki nilikuwa na miaka 7.
Yeah.
Zamani sana, na mbali mzee mwenyewe ndo alinifundisha muziki kupiga gitari. Babangu ni mpiga solo kabisa mkubwa mkubwa sana kabisa zamani. Tena nifundisha hii moyo. Hii nyimbo hii ni ya zamani sana, ni ya vyetu moya kama Mubembe kama Murega.
Nani?
Na na Aisha na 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 na. Mzee Sokorome njo mzee alinianzisha kai zamani sana.
Sokorome.
Njo pole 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 kwanza piga mkanisa mkanisa mkanisa, nikaingia mprofane Bukavu, nikapiga na Tumike Bende ya Esa Rossignol, nikapiga na Quartier des Astres, nikapiga na Bezo Myaudi, vraiment nisha travailler.
Yeah.
Njo nikakuya ingia hapa kupale Uvira, nikajikuta nishakuwa muwenge Uvira ya yeme leader Johnny Mzungu.
Yeah.
Tukabose bose tukabose bose mpaka tukakuya jikuta tunabadilisha jina inakuwa jina Nostalgie Sound.
Yeah.
Nikaanza travail na wasanii ba Mr Gave, ba Gansolizo, ba Dennis Classic, ba King Freedom.
Yeah.
Nikaanza baingizia ingizia magitari manyimbo zabo, njo kali kajina ka kidogo kapanda vile.
Yeah.
Yeah.